Hapana, siwezi kufanya hicho kitu. Sijawahi kufanya tokea nizaliwe na sitakiwi kabisa kufanya. Nikifanya nitakufa. Tafadhali naomba uniondolee upepo wako mchafu. Siwezi kumsaidia mamako, naomba uondoke.
Bwana utaweza.
Hapana, siwezi.
Twende.
Siwezi, hapana.
Pole sana mganga. Inaonekana ulikuwa mbali. Vipi tena fundi?
Isije ikawa nilichokiota ndo kinachoenda kutokea.
Umeota nini tena?
Tuachane na hayo. Niambie kitu gani kilichokuleta hapa?
Mganga, mimi nimekuja kwako, nahitaji uweze kumsaidia mama yangu. Yaani Makame amezidi kuharibu maisha yetu na hakubali kabisa kuondoka.
Nimeshawaambia kwangu mimi imeshindikana. Kwa nini hamnielewi?
Sasa mganga, unahitaji nini ili uweze kutupatia dawa?
Ehe. Yale niliyoyasema ndio yale yale ambayo kwa yanataka kutokea sasa. Sikiliza nikwambie, naomba uondoke, usinitafutie matatizo hapa.
Sasa mimi nimekuja kwa ajili yako, unanifukuzaje?
Kaa peke yako hapo.
Sasa unaenda wapi wakati sijamaliza kuongea?
Utajua mwenyewe.
We mganga, mbona dharau? Mganga.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi yangu.
Aisee mwanangu, wewe angalia tu maisha yako, usije ukakosea tena kwa mtu mwingine.
Kwa nini shangazi unasema hivyo?
Kwa maneno niliongea pale kwa yule mama, yeye anaona ni kawaida tu. Aisee, kama ile dawa kiboko. Na yule mama sio akili yake ya kawaida, na yule kijana sijui ni binadamu aina gani. Kaa naye mbali, angalia maisha yako.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa na nakuhakikishia nitasonga mbele, sitokubali tena kurudi nyuma kama nilivyokosea mwanzo.
Ila ipo suluhisho.
Suluhisho gani tena shangazi?
Mchungaji.
Unakufa Makame. Yaani ustahili kabisa kuishi katika haya maisha yako. Makame unakufa. Tena nakuwa mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Tafadhali naomba usiniue. Usini.
Makame huhitajiki msamaha kamwe.
Wewe unataka nini kwani?
Inaelekea ndoto uliokuwa unaiota ni mbaya sana, si ndio? Maskini. Unajutia kwa yale yote uliyoyatenda sasa. Unaona anavyokurudia makubwa. Yaani wewe hapo unasokotwa na damu za watu kibao.
Ndivyo unavyojidanganya hivyo.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako.
Haya, toka kwenye nyumba yangu. Kwa maana mnamfanya mpenzi wangu hana amani, haishi kwa furaha kabisa. Kwa hiyo kwa heri.
Lakini mama, maneno unayozungumza sasa hivi utakuja kuyajutia baadaye.
Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Unanielewa? Kama unaona vipi, mfate kinyago mwenzio.
Nilijua saa imefika.
Kifo chako kiko mikononi mwangu. Kaa ukilijua hivi.
Pumzi yangu wala maisha yangu.
Kifo chako kimeleta mwanga.
Unaona maneno ya wanao? Ndio maana nikakwambia nataka kuondoka kwenye nyumba yako. Nimechoka.
Haiwezekani mtu ananitishia maisha mimi. Eh? Nahitaji niwe na amani. Mambo gani sasa?
Hajawahi kuua hata sisimizi. Na hayo ni maneno tu. Uliona wapi maneno yakivunja mfupa? Eh? Wameshaondoka, twenzetu ndani mpenzi wangu tukaenjoy.
Kwa tamaa zako
nilianguka bila kunishika, nililia hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu.